So kuna ngoma ya Rosecoco, ti ngoma ya Rosecoco jo. Okay.
Ni ya Rosecoco.
Yani ya Rosecoco.
Yeah.
Okay. Kwa wase wameshinda nao mbona iko nini behind the scenes.
Juu anaitwa nani? Yeah.
Kuna time usemaga kitu naianzisha vibaya alafu tunaanzisha tena. Lakini mama tuendelee, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So kuna ngoma ya Rosa Ree ilitokea on Friday, ngoma inaitwa Rosecoco.
Mm.
Na ni ngoma interesting sana cause raia za Kenya zilianza kumuita Rosecoco. Na Rosecoco huko kwao wanaita K.
Mm.
Unajua hivyo?
Mhm.
K.
Yeah. K kitu funny kabisa.
Mm.
Like TZ, the fact out tumia Kiswahili sanifu, sijua jina ya Rosecoco huanza na K.
Mm. Mhm.
Mm.
So instead of kusema the whole name, auita na K. So kuna mpaka alipost on Instagram akisema ati kutoka leo ukiitwa K, jua ni jina la heshima, 'cause K huleta uhai, si ndio?
Mm. Mm.
K huleta nini inaitwa raha.
Mm.
K hufanya watu wanaume wananyenyekea.
Mm.
K humaliza baridi. Alipatia najua nini qualities kwa vile kwa zile KCSE.
Mm. Mm. Manufaa.
Mm.
Mm.
Yeah. Andika manufaa 5 ya K.
Mm.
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 K hutumika kutengeneza watoto.
Mm.
K huleta joto.
Mm.
K. Hey.
Okay.
Okay. Hiyo inakuwaga hizo. Inakuwaga hizo hizo.
Eh, eh,
Yeah, so ametoa ngoma fulani to Rosecoco. You guys, ushai watch?
eh. Yeah, niliwatch jana. Niliwatch time fulani nimekaa hapa.
Yeah.
Ilikuwa ni before tuanze.
All the same day, Friday vile ilitokea.
Yeah, before tuanze live jo.
Yeah.
Of course that's the first time. Eh. Mi nimesikiza Rosa Ree sana. Alafu hiyo nini by accident zote ni audio.
Yeah.
Sijaimuona.
Oh.
Mm.
Haujamwona?
Sijaimuona.
Oh, kusana kunkaira ikishtuka vile licheki ile ngoma yake Mama Omolo akiwa kwa grave site iko like hii ngoma ilikuwa na video.
Mm. Mm.
Mimi niko nafikiri
Mm.
Yeah.
ushaonaga video. Oh.
Yeah, so kusikiza nimesikiza a lot of times.
Yeah.
Ngoma zake nimesikia. The first time kwanza nilimuencounter ilikuwa kwa remix ya Come to My Bedroom ya Harmonize. Ile alikuwa anasema I'm gonna deep throat till I fucking choke.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh, okay. Damn.
Yeah. So yeah, of course nikajua tu anaitwa Rosa Ree na nini. But sasa jana ndio nilimuona. Yeah. Na akajidescribe vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. So ngoma ulionaje? Hiyo ngoma Rosecoco?
No, iko sawa. Iko na two punchlines.
Yeah.
She has a very good flow. Yeah, ni ngoma kali.
Okay.
Yeah.
You get Rosecoco umeonaje?
Ko sawa hii guy. Ko fiti, ko sawa, ni dema ko fiti.
Mm.
Na ni dema mfanya poa kuchukulia hiyo hype ya Khaligraph because I think hivyo ndo Khaligraph alikuwa anataka.
Mm.
Au unajua sijakuuliza jo.
Mm.
Kuna Saru alidiss TZ na kataja Rapcha jo.
Mm.
Kila mtu yuko like, she talked about Rapcha the scientist.
Mm.
Ulisikiza hiyo ngoma? Sijui kwa nini nilisahau kukuuliza jo, sikize jo.
Z. Z, Z, Z. Sikusikia lakini niliona msee amenitag. Lakini of course kuna Rapcha mwingine so ule wa TZ.
Ule wa TZ, si ndio?
Mm.
Mm.
Hata mimi nilisema ule Rapcha bandia ule.
Mm.
Mm.
Yeye unajua si kutetea, wewe si bandia.
Ule Rapcha bandia, yule bandia hata kuna raiyaa waga zinanitag kwa Instagram.
Eh.
Tupe bonge bwana, umetulia sana.
Eh.
Mi pia najibu hapo.
Eh.
Tuma kitu katika simu wewe, namna gani wewe? Mm.
Yeah.
Raiyaa naanza omba omba tena.
Sio time naambia kuma mayo.
Waga una confuse.
Ndio ukae kara ya coast. Unajua hiyo kumamayo hutumika on just on a random day.
Mm. Mm.
Oh, cost waga wanaiangusha anyhow.
Yeah.
Yeah.
Yes, nakwambia ile siku jo kumamayo nimeamka asubuhi.
Mm. Ama kwa mshangao like kumama.
Kuteremka chini jo. Yeah, kuteremka chini nikatengeneza chai kumamayo. Inakuwaga jo ni hivyo jo.
Waga wanaidropigi bila hata mbele ya
Yeah.
Eh.
Yeah, waga tu ni hivyo jo.
watoi.
But sasa tukigo back to ngoma ya udem, So si mnajua mimi jo niko na ile ka rap
Mm.
Mm.
background, Ile like nilikuwa knee deep in it.
Mm.
Unajua si kaira.
Mm.
Mm.
Ira ya unajua.
Ah, mi ni juju.
Mm.
You guy ilikuwa juu juu jo.
Mm.
So shida nilihave na hiyo ngoma ni of course kuna vitu nilifurahia sana vile amepatiwa nickname and she ran with it. The only problem I had with it is after kusikia, so hii beef yote ilianzishwa na Kali, si ndio?
Mm.
So after Kali kuanzisha hii beef, yeye mwenyewe akatoa ngoma yake inaitwa Bongo Favor. Na Bongo Favor, it was not a diss track, it was more of like a wake up, like amkeni jo, nyi wase nyinyi wakali kwa hii kitu, you can do better, si ndio?
Mm. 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 Ni seminar. Mm.
So it was very diplomatic.
Mpaka the same Friday ngoma ya Young Lunya ikatokea na Khaligraph.
Mhm.
Mpaka nikaanza kufundisha Ian Kijaka nikimwambia
Kulunya.
Mm.
kulunyo kitu.
Kulunyo ye. Ya kuku.
Unajua kulunyo ile time ukishachinja kuku uichukue uingize kwa maji moto.
Mm. Mm.
Ukishaingiza kwa maji moto utapata kamjaka kako.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Waka lazima uitoe
Haraka. Eh.
haraka kabla maji ikuwe baridi.
Eh.
So waka unatoa hii side alafu unailoko
Eh. Mm.
Mm.
Eh.
the other side, unazitoa ukinini.
Mm.
So that's kulunyo, kutoa manyoya.
Mm.
So nakunga nikienjoy Ian nikimwambia yenyewe Young Lunya amedrop a very good verse, lakini ira inaitwa Khaligraph imemlonyo kuna vile imemuoutshine mbaya, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
But sasa nikasikiza ngoma udem. Udem kwa hiyo kitu anabonga juu ya vitu mob mpaka I think alienjoy Harmonize vile Harmonize alibuy range mbili.
Mm.
Unajua, alafu akatokwa na Kajala jo.
Mm.
Ke Kajala alipatiwa kwa range mbili jo, tuambie jo, na bado natry kwenda huko jo.
Ah, you guys sasa si ati ni kwa ubaya, lakini nilikuwa nimemlike tu you guy. Kajala ako tu sawa. Mm.
The only thing uzampatia ni kende mbili.
Mm.
You get mani sinatsu akimakende.
Eh.
You get so, Harmonize.
Kajala meets Sijala.
Yeah.
Mm.
Kasiera inakuenjoy.
Mm.
Kajala meets Sijala. Wewe ndio nawala. Wewe ndio nawala. You get.
Eh,
Tuharibu Kiswahili sanifu.
Eh,
hivyo tu venye yeye amesema.
eh,
We ni nani?
Yeah, so
Namwambia tu hivyo.
Kajala, Sijala.
yeah. So huo nini nipoteza rada. So chiki ile raia ilimpatia range mbili jo.
Uh-huh.
Mm.
Mm,
Raya hapa nje ni lambistic jo.
Mm.
mm,
Ule dem tayari akona mtoi adult, eh?
Range. Mm.
Kuna ile raya, kuna raya kuna mpatiaga jo kende si kende jo.
Mm.
Ni raya inaitwa P-Funk. Unajua hivyo?
Zizi sijui.
P-Funk Majani.
mm.
Unajua P-Funk Majani?
Nishaisikia about nilisikia about your beef.
P-Funk Majani ni the godfather of nini producers wa nini wa hip hop kwa muungano wa Tanzania.
Mm, mm, mm,
Yeah, like akina Professor J wote wako na beats za P-Funk.
mm,
Apart from Professor J, hata ule mwenyewe anaitwa nani, Juma Nature.
mm,
Mm.
Wote washawak na P-Funk. So huu Kajala aka kamtoi Paula Kajala ni kamtoi ka Frida Kajala na P-Funk, you get.
mm, mm,
Acheki. But so you get, umesikia hiyo historia sasa.
mm,
You guy nasikia hiyo story hata huyo Mr. Majani nimemsikia akitajwa na Professor J. Sikuwa najua yeye ndio baby daddy wa huo dem.
Yeah, ndio baby daddy.
Lakini ni buda wa kitambo.
Sasa yeye mwenyewe hakutoa range.
Mm.
Ile ni Harmonize na kuja kutoa range.
mm.
Ila yeye mwataimu chomaga picha tu. Ka yeye alimpata 20 years before wewe na kutoa range. Unatoaje range wewe?
You guys ni lover boy, you guy. Kwani nyinyi hamjui lover boy, you guy?
Acha bana. Ila ya jo wagaka.
You guy present hauwezi toa.
Zinaweza toa lakini si hivyo jo.
Mm. Eh?
Alafu saizi imeenda ikatafuta kadem kengine jo.
Si kitu inakuacha na outrage.
Eh?
Yeah, jo. Alafu umenotice hiyo raia inapenda rasa bigi.
Mm.
Mm,
Imeenda ikaget dem ile wa Rwanda na rasa bigi.
mm,
Mm.
Hiyo pia ishaanza kumnunulia magari.
Mm.
Like raia tulia jo.
Mm.
Yeah.
Ah.
Mimi hata ningekuwa mother Harmonize ningekuwa nimekula moto. Mimi ndio kamzaa mimi.
Eh?
Kamzaa mimi. Na you guys naweza kuwa nimechoma kuchoma.
Ah, Konde boy, you guy.
Yeah. So Konde Boy anaendelea kukonda huko.
Eh. Eh. Eh.
Saa nao udem akabonga juu yake.
Eh.
But now kwa hiyo song yake kuna this one line ile anasema, like she whispers because she knew she was doing wrong.
Mm. Mm.
Ana whisper anasema Rosecoco ya nini ilifanya Kali akapata pointi.
Mm. Mm.
Na huu pointi akafanya akasahau mtoto.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Alafu ina come back to reason nilikuwa nataka to have hii discussion hii raya iko hapa.
Mm.
mm,
Ni wewe ni mse usha deal na baby mama na usha deal na story za child support.
Yeah. Mm.
It's not always the man's fault. Ama sikuna ile time dem ndio uletaga drama mpaka inabidi.
Kweli ka? Mm. Eh, inabidi ustep tu ukanyage tu because unajua hakuna mtu hata mmoja utakuepa mtoi. Lakini wale watu wote huwaga wanahepa when huu mtoi huwezi ukapenda huu mtoi kama hatuko pamoja. Mm. Watu wote wale nilipatanaga nao wako na hizo kesi, walikuwa wanasema huu mtoi ukikaa mkuu nikiwa una get close, inabidi mother anasema pia mina you know So unapata raya ina kama za package, alafu unajua maybe saa hiyo uko na dem au uko na familia, unajua maybe uli move on kitambo.
Ina kama za package. Yeah.
So raya mob zinaamua tu kunini kukaa mbali ndio usave familia.
Alafu najua nili pia have shida na hiyo kitu 'cause huyu dem, I think yuko in a relationship, ndio ametoka kuzaa na kitu kama hiyo. No one knows if the relationship will go well. I don't think kuna msee yote huanzishaga relationship na dem ukiexpect iharibike, najua. Na ukihave watoi wako, of course unatakaga ukue as involved as possible in your kids' lives, najua. I mean, so far najua tu mmoja, na mushindaga nikiambia raya there's a probability kuna raya kuko nje haijuagi budake. Mpatakata maybe na juu imetoka kwangu, maybe naandikaga rhymes, my father ain't shit, I don't know the dude.
Yeah.
You get like, yeah, unajua, like you never know.
You never know.
Alafu pia kitu moja happen, madem upoisonigi watoi sana against their dads. Yeah, so unapata pia hii raya, hiyo raya ndogo hiyo, that lil Kali, maybe hata itakuwa ikijita Lil Kali. Yeah, itakuwa Lil Kali iko like, "Fuck my dad, man." Na ni juu ya mother, 'cause you only get
Yeah.
Yes.
your mother side of the story, because madem, I think wanakamigi na hii ujinga, they never want you to move on, nacheki. But I felt like after ile ngoma ya Kali, that reply was unnecessary. If she did that before we had Bongo Favor, we'd have been like, "You know what?" But saizi nakaa ni personal jo. Yeah.
You of course, hata kwa ile ingine, you know, nani didn't mention anybody. Khaligraph, na ilikuwa tu ni it's a wake up call. Like, you know, let's, yeah, like you used to do this when you boy wangu, but if you did this, you can be better than that, you know.
Yeah. Hata vile alimention na heshima ile like I Yeah.
Alafu wenye wana try out some other genres, alikuwa na call out like your strength ni story kama hizi. It's like Rapcha right now, we know his strength in its comedy.
Yeah.
So akaenda kudu kitu ingine just to fit in kwa nini unamwambia, hey, you know, we know you, your fans know you, na line yako ni gani? So he just did that, but in a song.
Yeah.
But hey, nani even the video itself. Yeah, of course the video is of, you would understand.
Yeah, the video is good, lakini kuna Rosecoco mingi hapo juu.
Yeah.
Go watch your video mpaka the poverty in you.
No, nasema hii ingine ya like she's burying nani.
Mamomole. Oh, okay.
Yeah, of course kuna vile anabonga nini.
Like ile energy ame
Ako like huku utapigwa mandole. You know, it's like it's kuna a lot of
Animosity.
yeah.
Ile yake inakaa ni personal, she's not, because I think even hiyo, the fact that Young Lunya ametoa ngoma na Kali, nilikuwa najua it was not that personal.
Khaligraph.
Huo dem na feel kama itake personal sana, na inakaa maybe unajua wezi jua, maybe alikuwa amenokigira, yeah? I don't know, but ukisikiza ngoma yake haikai, it's become personal. Usiingize familia za watu, usiingize watoto. Hii si States, unajua States ndio inakuaga, States ushaonaga zile battles jo. Uka unajuaga hizo battles za States za raya mbili jo, inakuaga disrespectful.
Nilionaga moja ya Eminem, you guy, Eminem na Raya Flash, siwezi kumbuka, but ilikuwa more fire.
Yuga hiyo ni movie, yuga hiyo ni movie jo. Kuna hizi zingine jo, nikuage ni movie, ni raya mbili jo zina battle jo. Raya inakujaga hapo jo, iko like, "Fuck your mother, fuck your dad, fuck your," uko unawatomba wote,
Acha mmoja.
wacha moja, watoma familia yote bwana. Hiyo si ni interest.
You get vile US watu wenda utembea kama wamejipini, huwezi pigwa ya shingo.
Cheza jo. Inakuwaga serious mpaka kuna kuwaga na raya za security just in case kanuke.
Eh?
Alafu inafikaga level pale lazima uelewe raya kama tukane madhako, tukane mtoi. Ye raya bonga mbaya jo. Pataka jo kimseki makampale jo, najua mtoi wako jo, mtoi wako nitatuma mtoi wangu amdinya jo. Ye, iko like, yeah, you guys. Yeah. Inakuwaga nini, but hiyo ni culture yao. Sisi tunakuwaga na a certain level of yeah.
Yeah. Yeah, I respect, yeah. Especially unaona hiyo story umesema hiyo ya watoi, juu mimi niko na mafriends wana raise watoi peke yao.
Yeah.
For example, watoi wangu wanakuwaga na respect mother yao, unaona, hata kama waishi naye, because unajua buda akiraise mtoi hakunaga ati mama yako ni mbaya, hata hakunaga tuliachana na mama yako, inakuga tu wakati huu hatuishi na mama yako, but tuko na disagreement, but itakuwa sa.
Yeah.
But sasa ukipata mtoi mwenye amereiziwa na mother, especially kama si mother mpoa, Hautakuja kuwa na relationship naye.
Yeah.
Because unakutanaga na mtoi anakutolea zile za wewe ni kaa serial killer you guy. Mpaka una madhako alikwambia hizo vitu zote.
Yeah.
Inakaa basi mimi ni dude mwenye si ya dude ya kawaida. So ukiingiza kwa ngoma, unajua ngoma ni forever.
Yeah.
Ngoma iko ni record. So hiyo ni kitu yenye haujui ni kwa nini Khaligraph na huyo baby mama. Na hujui relationship ya Khaligraph na huyo mtoi. Inaweza kwa labda huyo ndo mtoi wake talented, but huyo dem amemzuia hiyo access.
Yeah. Yeah.
Because unajua kuna watoi, wewe unajua kuna mtoi mmoja, but raia ziko na watoi kama 4 5. Zinaonaga huyu mtoi ako better than.
Yeah.
So unaweza pata huo dem anajua huyu mtoi ndiye ako fiti, but anamzuia kwa hii raya. So ukiweka kwa ngoma inakuwa si kitu fiti.
Yeah. So hapo dem alichoma.
Juu pia alisema hata kwa hiyo mazishi alisema akimaliza kunyonyesha J
Usikizo ngoma ya kwanza siku mind. The only time nimemind ni
oh, no, nasema even the fact that I don't believe it's polite, yani kuleta kutaja hata mtoi wako inapato.
Yeah. Okay,
Na I'm just saying.
but hiyo unajua, but as ye mwenyewe akitaja mtoi wake, I think alimtaja akisema saa Kali ni mtoi, unacheki.
Nimetoka kuzaa lakini inakufinya. Alafu nikufinye.
But hii unajua ukianza kuleta mpaka mtoi wa Kali into it, it becomes personal. Like, don't bring kids into this. Because I think hata nini, kuna hii ngoma ya Jay-Z, kuna ngoma fulani ya Jay-Z, ilikuwa ni the Super Ugly Freestyle. Kuna kitu aliduigi na hiyo ali bring up, haku bring up mtoi wa Nas, but ali bring up I think maybe their ex lover or something, and people are like, you've taken it too far, like let's keep it, najua tusiende mbali sana. So ni kitu tunasema jo, usianze kuingiza familia za watu, because this rap shit, that's part of it. You like, I'm better than you, inakuwaga a part of the whole rap ish, najua. Yeah, so hiyo ndio kitu kwa tunaenda kubonga. Alafu pia of course kupeleka hii raya through, yeah, you get kukumbusha child support, you get.
You guy inakuwaga hivyo, you guy kuna watu wengi sana. Kuna best yangu anaitwa Deno. Deno anafanya kwa registry. Milimani Law Courts.
Yeah.
Deno amenishikia file for long. Ile time yenye kabarua kalikuwa kanaekwa hapo alikuwa ananivutia. Mzee kanaenda kunukia next month, you guy namkuta haraka haraka huko.
Yeah. No.
You guy namkuta haraka haraka na karisiti. Mwambia, nini? Hiyo unajua child support inakuwa very simple.
Oh, lazima upatiane receipt.
Lazima.
Yeah, kuonyesha umetuma do.
Azizizi. Mi deal yangu ilikuwa ni school fees. School fees peke yake.
Oh, okay.
Si unajua mi kalininukia design nilisimama kotini kiraya kama mhukumiwa. Kalininukia jo.
Maskini wa parokia.
Kijana unafanya kazi? Hapana. Yaona kama unavyoona. Niko jobless. Nikaulizwa ni nini unaweza kuonesha vile unaishi Nairobi. Nilikuwa na voucher. Voucher tulikuwa tunapewa voucher. You guy.
Yeah.
Hiyo ndio voucher ilikuwa kaa so 9. So nikaziekelea hapo kaa 10. Wakauliza nyumba ni pesa ngapi? Nikamwambia nyumba ni 600. Kama unavyoona voucher inabaki 500. So wakaniuliza shule utaweza kulipa? Nikasema shule ndang'ang'ana.
Yeah.
So by the way, hiyo ndio kitu ilinisaidia. Because watu wengi wananiambia kama singeenda hiyo time wangeendelea na kesi na waandike tu ile do.
Yeah, hiyo your honor. Kugonga gavel siko? Ile gavel ya kugonga hivi.
Zi haikukua.
Zi mimi naona inafaa kuwa hapa Kenya kwa hiyo child support court. Raya kama hii rapture inakuja. Kuja na mavocha. Alafu nasikia anaitwa nani wale ni orderlies. Ambua mshikeni. Alafu mweke juu ya hii meza ni kama ana sunbathe. You guys ipasuliwe. Itakuwaje na tao na unaleta watoto? Eta. Yeah!